Samahani kaka, ombi lako sijalikubalia. Maana naona hapa kama unanichelewesha. Naomba niende mimi nawahi nyumbani.
Kwanza mimi nilikuwa nakujaribu tu. Mimi siwezi kutoka na mwanamke ambaye amefanya mapenzi na kaka yake. Hebu nenda huko. Malaya mkubwa wewe. Hivi una akili kweli? Unafanya mapenzi na kaka yako? Nenda ka enjoy mapenzi na kaka yako, sawa?
Na makosa sikatai, ila hili siyo kosa langu. Kosa la wazazi ndiyo sababu na ukosa leo huru wangu. Najihisi kama sina amani, imetoweka yote, amani yangu iko mashakani. Oh, nawaza maneno yashafika mpaka kwa mtaa.
Maisha yanazidi kuwa magumu sana, hata sielewi hivi mwisho wangu ni upi? Nahisi kama vile nipo uchi. Natamani dunia isimame nishuke, maana kila ninapopita wa kuongelewa ni mimi tu. Hivi Mungu, mimi nimemkosea nini? E Mwenyezi Mungu, hivi mimi nimekosa nini kwako? Mazito yamenielemea, basi inatosha.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana.
Mambo
Safi tu mzima.
mzima, unaelekea wapi?
Mimi naelekea tu hapo. Hivi shoga yangu, ilikuwaje ukampelekea Peter mtoto?
Hey, yaani wewe hujui tu. Niliamua kumpelekea kwa sababu yani mtu amenizalisha hajawahi kunihudumia wala nini. Nilikuwa nikihangaika mwenyewe mpaka mtoto amekuwa. Nimeamua kumpelekea, yani nimeshachoka, nimechoka.
Shoga yangu wewe una mambo. Ila hata hivyo umenifurahisha. Yaani umenifurahisha sana ujue wewe tu.
Ah, au sio?
Kweli tena mimi nakwambia. Yaani umenifurahisha kweli.
Acha bwana. Alafu hata hivyo nilipata bwana, ndio maana nikaamua kumpelekea mtoto. Maana nilimwambia kwamba sina mtoto. Si unajua tena. Hey.
Ila shoga yangu umenifurahisha, umejua kunifurahisha ujui wewe tu.
Eh? Aya bwana, ngoja mimi nipeleke kwanza marejesho, si unajua muda umeshafika.
Ah, basi sawa. Wacha na mimi niende kwenye mizunguko yangu.
Aya.
Haya basi baadaye.
Aya.
Umo wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Oh, yeah. Ah. Kweli na makosa sikatai, ila hili siyo kosa langu. Kosa la wazazi ndiyo sababu na ukosa leo huru wangu.
We Jennifer,
Abeba.
uko sawa?
Ndiyo.
Ladi yuko wapi?
Sijui alipoelekea.
Sawa. Pesa nimeacha mezani, sawa?
Ndiyo baba.
Mkipika chakula mle tu, maana nitachelewa kurudi, sawa?
Sawa.
Oh. Yashafika mpaka kwa ndugu na jamaa. Oh. Mimi natamani nikimbia hata mtaa.
Ila ndoa haiwezekani.
Hivi kaka una akili kweli? Siku ile sema sana kwetu sisi wawili, imekuwaje unaenda unasambazia watu mtaani?
Watu gani hao? Mbona sikuelewi?
Natoka zangu dukani nakutana na huyo mkaka mrefu mweusi, sijui hata mwenyewe amenyoaje, hata sielewi.
Kakwambia nini?
Kanitongoza nikawa nimemkatalia, ndo akaanza kuniambia masuala ya kulala na kakaangu. Yote ameajuaje kama sio yule mwambia?
Ah, nimeshampata. Naomba hili swala niachie mimi. Nitajua cha kufanya.
Kila siku nasema hilo swala nikuachie wewe na ulifanyii kazi zaidi ya kwenda unawasambazia watu mtaani.
Jennifer, nimeshasema hili swala niachie mimi, mbona unakuwa sio muelewa? Hajanitoa damu kweli huyu?
Shem, naomba uniambie ulichoniitia, maana na kazi nyingi za kufanya humo ndani zinanisubiria.
Unajua mimi dokta nakuonea huruma sana. Unavyozidi kumng'ang'ania Levoda. Levoda hakupendi. Levoda na mtu wake.
Shem, kama ni hicho ulichoniitia, mimi naenda kufanya kazi zangu.
Ah, dokta, kwani hujaona wanawake wengine ni Levoda tu? Eh? Kwani mimi hujaniona au mimi na kasoro gani? Eh? Kwanza mimi nimetulia, Levoda na mambo mengi. Levoda na mwanaume wake anayempenda, hakupendi wewe, unajisumbua bure kwa Levoda.
Mimi Levoda nampenda sana. Sijaona mwanamke yeyote wa kumfikia Levoda. Shem, kumbuka Levoda nampenda sana na ana imani ipo siku atanielewa, atanisikiliza. Sijamwona mwanamke yeyote wa kumfikia Levoda. Na ningekuomba kitu kimoja, kama kuna uwezekano wa kunisaidia uongee naye, naweza kuwa akanielewa.
Hivi mimi shemeji unanionaje? Eh? Unanichukuliaje kwanza? Sina muonekano mimi au? Sivutii, sikuvutii eti? Sikuvutii mimi. Hmm? Yaani nikaongee kabisa na mwanamke mwenzangu. Tena nimwambie kuhusu wewe. Mimi nakupenda wewe. Na siwezi kufanya hivyo. Alafu Levoda na mtu wake. Kwani ndio unakuwa king'ang'anizi? Si nikubalie mimi hata naye kujali saizi hapa. Eh? Umeng'ang'ana na Levoda. Kweli? Dokta.
Shem, naona mambo yamekuwa mengi. Hebu acha mimi niendelee na kazi zangu, maana kuna wagonjwa wengi wamenisubiri humo ndani.
Sawa dokta, lakini naomba ufikirie sana ombi langu. Kwa maana mimi nakupenda sana. Na kama ukinikubalia, nitakujali, nitakuthamini, nitakuheshimu pia.
Asante kwa kunipenda.
Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana. Akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo. Kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yanapita umo umo, wanamwita nani? Aisha Mashauzi.
Jeni, vipi?
Safi. Shikamoo ba mdogo.
Marahaba, ujambo binti yangu?
Jambo.
Na kuona unatoka dukani kuemea emea.
Ndiyo ba mdogo.
Vipi? Mazingira ya nyumbani ushazoea?
Kawaida tu ba mdogo.
Kuwa makini, maana babako ni mkorofi.
Sawa ba mdogo, mimi ngoja niwahi nyumbani naenda kupika.
Basi sawa, goja na mimi niende dukani.
Haya ba mdogo.
Dada, hizi siku mbili tatu mtoto simuoni humu ndani na huniambii lolote, tumekaa tu kimya. Yuko wapi?
Mtoto nimeshampeleka kwa babake.
Kwa babake? Hayo maamuzi ya kumpeleka kwa babake bila kutushirikisha sisi ndugu zako tunaokaa na wewe humu ndani, uliyatoa wapi?
Ni kwa sababu babake alikuwa hatoi matumizi. Afu kingine mtoto alikuwa akipata shida na hangaika mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana nikachukua maamuzi ya kumpelekea babake.
Hivi hayo maamuzi ya kumpeleka kwa babake bila kutushirikisha sisi ndugu zako, unajiona uko sawa kweli wewe?
Dada, hapo umekosea, ungetushirikisha sisi kama wanafamilia.
Sasa hivi tunaongea umetukalia kimya, maana yake umetudharau tunachokiongea. Tunaongea utumbo, si ndio? Natoa tamko kama kaka yako. Kufikia jioni Joeli ni muone humu ndani. Tuletee kiburi sisi. Ndio kutondoka.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana. Akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Kweli na makosa sikatai, ila hili siyo kosa langu. Kosa la wazazi ndiyo sababu na ukosa leo.
Mwanangu, leo chai hamna?
Hapana baba, sijapika chai.
Sina amani, imetoweka yote, amani yangu iko mashakani.
Haya, tuendeleeni.
Oh, nawaza maneno yashafika mpaka kwa mtaa.
Mbona magumu hivi?
Yashafika mpaka kwa ndugu na jamaa.
Alafu nakuuliza unanicheka.
Mimi natamani nikimbia hata mtaa, ila ndoa haiwezekani, inang'ang'ana nie.
Juisi gani tamu hivi?
Kosa, kosa,
Mwaka huu mwanangu mpaka uje utoke nimesha, yaani nimenenepa.
kosa langu,
Wewe Lali, umeona sasa hivi?
Namba.
kosa la
Ila juisi dada ameandaa vizuri. Mambo mwendo wa alama.
Yaani la tu. Mwanangu mpaka aje atoke nimenenepa. Wewe. Vipi? Jeni. Uko sawa?
Ndiyo.
Au chakula hujakipenda?
Hapana baba, chakula ni kizuri, ila najihisi kama kuumwa.
Sawa, cha kufanya sawa. Nenda ukajiandae twende hospitali.
Mimi nipo sawa baba.
Usisema hapana baba. Nenda ndani ukajiandae twende hospitali. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo nakuchokuomba, nenda ukajiandae tuondoke sasa hivi. Au kuna kitu kinachoendelea?
Hamna.
Basi nenda.
Sawa.
Nenda.
Oh, yeah. Ah. Kweli na makosa sikatai, ila hili siyo kosa langu. Kosa la wazazi ndiyo sababu Ukosa leo huru wangu, najihisi kama sina amani, imetoweka yote, amani yangu iko mashakani. Oh, nawaza maneno yashafika mpaka kwa mtaa. Oh, yashafika mpaka kwa ndugu na jamaa. Oh, mimi natamani nikimbia hata mtaa, ila ndoa haiwezekani, inang'ang'ana mie.